Ndugu.
Mkhwasi asifiwe sana.
Bwana asifiwe Bwana. Asifiwe kabisa. Unajua sisi ni wale tunaomba ukweli. Hatufuati mambo za uongo.
Mkhwasi, tumsifu Yesu Kristu daima na milele mkhwasi.
Kapi. Na roho yako ndio itakupeleka mbinguni. Sio kanisa yako na sio pastor yako ndio itakupeleka.
Hakuna maneno ya kanisa. Wewe.
Eh?
Hakuna ati mtu ati pastor ya mtu.
Eh.
Mtu wewe lisha watu neno kwenda kwako.
Siku hizi unasikia mpaka kwa makanisa, yani ibada inaisha, pastor anasema wanaume wote wabaki. Wanaume wakibaki nayo watachanga mafuta ya gari ya pastor. Imagine bwana.
Ati paka wanaume wanachanga ati sweta ya pastor.
Imagine.
Sweta ya pastor si mu advise tu aoe bibi atapata joto kwa nyumba yake.
Eh? Wengine wamekuja pale ati oh, wakuja wachangie pastor mafuta ya gari, akikusalamia hata wewe utapata gari. Unasikia?
Mkhwasi.
Wengine wanaambia toa simu yako, simu yako peperusha juu simu yako, credit.
Ata credit itajitomesa ndani.
Kwani watu walilokwa kama nini bwana?
Unasikia tu ati utaendesha gari.
Utaendesha gari.
Gari gani mkhwasi?
Utapata nyumba yako pap.
Mkhwasi.
Pap nyumba.
Nyumba upate wapi kama ufanyi kazi?
Kwanza mnachangia mtu mafuta ya gari na wewe umekuja mguu.
Mkhwasi.
Kama umejaribu sana umepanda nduthi ukafika chachi mapema.
Mwingine mkhwasi, unaona kama hizi makanisa za Nairobi hapa ati ministry sasa mkhwasi.
Eh?
Ati Jesus and Wines and Spirit Ministry.
Eh? Hakuna kama wewe, wacha hiyo bwana.
Sasa nakwambia uone ati helicopter ministry mkhwasi.
Eh? Eh?
Helicopter. Mkhwasi wanakujia sadaka na DCI.
Hiyo waweza zipili hata mimi naweza kuingia ukitoka ndani. Lakini acha nikwambie ango. Mimi kuna pastor mwingine yani anaongea yangu nasikia huyo yani anaongea ukweli. Hebu sikia kama huyu jamaa kwa sikia huyu jamaa kwa simu yangu hapa.
Utapokea magari hata kama huna hela.
Sikia. Sikia.
Nikwambie, oh, utapokea nyumba.
Oh. Eh?
Upokee nyumba aliyoisahau nani?
Nani alisahau?
Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako?
Nani alisahau?
Kutoka wapi?
Eh?
Ukitaka gari fanya kazi.
Si ndio?
Uwe na
Mkhwasi vaa sufuria.
Hata ukitaka ukali fanya kazi.
discipline ya fedha.
Hapana, vaa sufuria kama helmet.
Wewe wacha hizo.
Tukutane Kajoint.